Wega Mwathani arogocwo.
Amen.
Gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ kĩ? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Nimewakaribisha katika ibada ya meza ya Bwana siku ya leo. Nimwambie ya kwamba nimewakaribisha katika jina la Yesu. Kwa majina ni Reverend Florence Githinji na mimi nimeokoka. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nataka tusome neno la Bwana ili ilituelekeze. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa maana neno la Bwana ni nguvu zetu, neno la Bwana ni upangao ukatao kuwili. Haleluya.
Amen.
Leo tunapokea nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninataka kusoma katika waraka wa Yakobo 5 mstari wa 12. Amen.
Amen.
Na ukifika unasema amina.
Amen.
Haya, na tutasoma raki ndauga ya Jakubu. Waraka wa Yakobo, na Kiswahili ndio inameandikwa kwa Biblia. Waraka ya Yakobo, Jakubu na Gikuyu na Githungu James. Bwana asifiwe sana.
Amen.
James 5 kwambĩrĩria mũraini wa 12. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chochote, bali ndio yenu na iwe ndio, na sio yenu na iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu Mungu ndiye anatunenea siku ya leo. Kwa hivyo kuapa kiapo na hutimizi ni dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio Mungu anatunenea, anatuambia ya kwamba zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unajua ya kwamba unaapa jambo ambalo hautatimiza, afadhali unyamaze. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo, haleluya.
Amen.
Ninataka uone mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hana alipoapa na alipotolea Bwana maapo, akasema Mungu, wakati ule alikuwa na ombi abarikiwe na mtoto, akaambia Mungu, na utakaponibariki, haleluya, wandathima Mwathani, mwana ũyũ nĩngũmũtwara nyũmba-inĩ yaku.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ukisoma Samueli, First Samueli 2 utasikia aliapa na akatimiza. Haleluya. Siku ya leo saa zingine huwa tunapitia changamoto, kwa maana wakati uliokuwa na shinda ulikuwa unaomba na unaambia Mungu, Mungu nibariki, nibariki na kazi, na utakaponibariki na kazi sitakuwa nikikosa kuenda kanisani. Haleluya.
Amen.
Lakini kazi ikiingia, kiapo inasahaulika. Ndio neno la Bwana linatuambia nini? Ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu, mutikehete na igũrũ kana mwĩhĩte na thĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ati wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kiapo kingine chochote, bali ndio yenu na iwe ndio. Ile jambo umekubaliana, haleluya, na unaifanya iwe hivyo, haleluya.
Amen. Amen.
Ile jambo umekataa na iwe umekataa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa maana na hiyo yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Tusije tukaangukia Kwa sababu wakati unaapa na hutimizi, already wewe ni mwenye dhambi.
hukumu.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu si anatusaidie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Si Mungu na atusaidie.
Amen.
Tukiapa tunatimiza katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunaendelea na neno ni Yakobo 5 mstari wa 12, sasa tuko mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ama ana moyo wa kuchangamka na aibe zaburi. Bwana apewe sifa. Ati ndani yetu tunaweza patikana na mabaya. Haleluya. Neno ni lile lile, na aombe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale maapo uliapa na haukutimiza. Haleluya.
Amen.
Na uombe msamaha kwa Bwana. Halo.
Halo.
Si ni neno linasema na ule mtu amepatikana ya yale mabaya na aombe. Pigia Yesu makofi Mazuri.
Amen.
Haleluya, haleluya, Yesu arogocwo.
Amen.
Uliapa jambo na hukutimiza. Hebu imagine ni makosa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kama ulisema nitafanya yeye na hukufanya, jua hiyo ni makosa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio neno linatuambia mtu wa kwenu na amepatikana na mabaya na aombe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si Mungu natusaidie.
Tusaidie.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na aombe, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ana moyo wa kuchangamka na aibe zaburi. Naye yule mtu ambaye amefurahishwa na Bwana anaambiwa na aibe zaburi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu nataka uangalie ya mambo yale. Huyu mtu ni ambaye amechangamka, ni mtu alikuwa ameomba na akatimiziwa. Maandiko inasema huyo mtu afanye nini? Aibe zaburi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna watu wanatenda wangu lakini hawawezi sema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunahimizwa aje? Na aibe zaburi. Kwa hivyo ukitendewa kitu, tuliomba hapa, Mungu fungulia huyu mtu wako milango. Wakati Mungu amekuchangamkia, haleluya,
Amen.
Amen.
unafaa kuimba zaburi. Kuja kwa madhabahu sema, niliomba Mungu na akasikia kilio changu. Kuna jambo ya kuimba zaburi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Tukuwe na ile moyo. Haleluya.
Amen.
Hapa kunahitajika moyo wa Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nisome 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndani zetu ukisikia nimepotewa na nguvu, ukisikia wewe ni mgonjwa, haleluya.
Amen.
Hebu imagine hapo hata pastor hajawekwa. Wazee wa kanisa waende kwa huyo mtu na wamuombee na wampake mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu na akatusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya, tuendelee. Ehe, na wakampake mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hebu tazama, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu ndani ya wateule wa Bwana.
Amen.
Ule mtu ambaye amepotewa na nguvu, wazee wale wa kanisa wakitembea mahali pale, wanene neno la Bwana, huyo mtu na atapata nguvu.
Oh, yes. Amen.
Asifiwe Bwana. Helo ũcio ũngĩ nĩkĩ gĩtũmaga wĩire? Haleluya. Kwa nini unajiangalia unaona kama hauwezi?
Nĩkĩ gũtũmaga wĩire we? Kĩ gũtũmaga wĩire we?
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba utaweza.
Amen.
Hey! Tazama, mgonjwa anatumiwa wazee wa kanisa na wakiomba mambo itabadilika.
Amen.
Inua imani. Haleluya.
Amen.
No nginya kanitha wa Ngai twambararie wĩtĩkio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wĩtĩkio haha nĩguo ũrabatarania. Arogocwo Ngai.
Amen.
Hey, Bwana pewe sifa. Na si mkapokea imani ili tukaweze kusimama katika pengo, ili tutetee Injili.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati na kule kuomba kwa imani. Kule kuomba kwa
Amen.
Imani,
sio kuomba tu, ila sio kuomba tu.
sio kuomba tu.
Sio kuomba.
Ni kuomba kwa imani.
Ni kuomba kwa imani.
Hey! Haleluya.
Amen.
Amen.
Sio kuomba tu, ni kuomba kwa imani.
Kwa imani.
Harogocwo Ngai.
Amen.
Na wale wazee wakiomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atawainua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hebu tazama uone kuna nguvu.
Amen.
Tutige ikwĩira, Mwathani arogocwo.
Amen.
Kuna nguvu Mungu ameachilia ndani zetu, ati wakiomba na imani, na wale watu waombe maombi ya imani.
Yes. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ati yule mgonjwa atapokea uponyaji na yule mgonjwa atainuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akiwa ametenda dhambi, imagine atasamehewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu na tukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya, ugameni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake kwenyu haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Ungameneni dhambi Asifiwe Bwana.
zenu. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ebu pia Bwana Mungu, mimi ninajua mimi ni mwenye dhambi. Ithuothe tuturagio nĩ tha cia Ngai.
Nĩguo.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Labda nilikukanyanga na mimi sikujua, lakini wewe umejaa hasira. Si sasa wewe ni mwenye dhambi? Bwana apewe sifa. Ungameni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ungameni dhambi Before tuendelee, hebu kila mtu aombe msamaha mbele za Bwana.
zenu.
Wakati tunaenda kumega mwili wa Yesu, ungameni dhambi zenyu ili tupate kuponywa mioyoni mwetu. Ambia Bwana, mimi ninajua mimi ni mwenye dhambi, ninaomba utakaso, kwa maana umetuambia tuungamane dhambi zetu ninyi kwa ninyi. Haleluya! Ambia Mungu nikumbuke Bwana, ambia Bwana nikumbuke na unisamehe katika jina la Yesu. Oh Baba, katika jina la Yesu naomba uachilie utakaso ndani zetu ili tukakubalike katika kumega mwili wa Yesu, kwa maana sisi ni wenye dhambi. Tunaomba kutakasika tunapoingia katika kumega mwili wako. Jehova, achilia nguvu mpya katika jina la Yesu. Bwana na atusamehe. Bwana na atusamehe kwa jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kuungamana dhambi Zetu.
zetu.
Tuingie katika Yohana Mtakatifu, Yohana 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusikie vile tunapoelekezwa na tuko katika meza ya Bwana. Kitu ya kwanza ni lazima tuungamane dhambi Hiyo ingine tuombe na imani.
zetu.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Na ili tukiwekelea wagonjwa mikono wanapona kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama umefika sema amina. Ninasoma Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 30 35. Haya, na tutasoma. Tunaweza anzia 34. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma John 6 verse 35. Sasa hawa ni wanafunzi wananenea Yesu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Wanamwambia ya kwamba basi wakamwambia Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inaonekana hawa wanafunzi kuna chakula walipewa na Yesu, ikawa ni chakula ambacho iko na nguvu.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndio walikuwa na kutamaa ile tamaa ya kwamba Yesu tupe chakula kingine. Yesu tunahitaji kukula pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu wa Bwana akawaambia, mimi ndimi chakula Cha uzima.
cha uzima.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kanisa la Bwana, Yesu ndiye chakula cha uzima. Atakaye kula chakula cha uzima ataishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa. Asubuhi ya leo nimekuja nikutie nguvu. Tunapoenda kumega mwili wa Yesu, tujue ya kwamba hii ni chakula cha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakaye kula anapata uzima. Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Yesu akawaambia ati tunasoma 35 sasa. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu naye kwa sababu alikuwa na ile moyo wa kutia wanafunzi nguvu wakaweze kuhubiri. Siku ya leo ni sisi tunatiwa nguvu. Haleluya. Ili tuweze kuhubiri, ili tuweze kutangaza mwaka wa Bwana, waliofungwa wafunguliwe. Haleluya. Ili tuwatangazie ya kwamba njooni kwa Yesu, kuna nguvu za kufungua waliofungwa na wanapata kurejeshewa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye Kwangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ate ule ajaye kwa Yesu, ule amekubali kumtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Hataona kiu kamwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Nĩtũhũrĩrei Jesu rũhĩ. Haleluya. Atĩ mũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩte gũka kwĩ Jesu ndakanyota orĩ orĩ.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
He, ndivyo vivyo Biblia inasema ati mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tukikubali kuongozwa na mwongozo wa Yesu, kwa hakika kitu ya kwanza hatutaona njaa. Ndio Biblia yako inasema. Asifiwe Bwana.
Amen.
Amen.
Hautaona njaa. Haleluya.
Amen.
Unajua njaa ni aina mingi.
Mm.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Njaa inaweza kuwa ni kukataliwa na baraka.
Amen.
Njaa inaweza kuwa ya kwamba ni kukaa bila kazi.
Amen.
Njaa inaweza kuwa ni kukosa amani. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Na ndiyo maandiko inatuambia atakaye kula chakula changu hatasikia njaa tena.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukumbuke aliwaambia chakula ni mimi.
Ni mimi
Mimi
Na ndio siku ya leo tunataka kukula mwili
wa Kristo.
wa Yesu.
wa Kristo ili tupate uzima.
Uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno linatufundisha ya kwamba atakaye kula chakula cha Bwana hatasikia njaa tena.
Tena.
Bwana asifiwe. Neno linaendelea linasema atakaye niamini, atakaye
Amen.
Amini.
Niamini.
hataona kiu tena.
Tena.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna ile kuondolewa njaa, kuna ile kuondolewa kiu.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwĩna kwehererio ng'aragu na kwĩna kwehererio nyota. Twetĩkĩra kũrĩa irio cia Jesu, na nĩguo mwĩrĩ wa Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hebu na tuamini huyu Bwana. Atakaye niamini hataona kiu. Haleluya.
Amen.
Si Mungu na atusaidie. Haleluya.
Amen.
Pokea kuamini Bwana.
Amen.
Pokea imani ya kumwamini, anaweza. Hata kama umefika pahali hautaweza kuondoka mahali pale ya vita, ninataka nikwambie ni kumwamini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukimwamini hautaona kiu tena.
Amen.
Si Mungu na akatusaidie tumalizie.
Amen.
Lakini naliwaambia ya kwamba mumeniona wala hamuamini. Wote anipae Baba watakuja kwangu. Wote anipao Baba watakuja kwangu.
Kwangu.
Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana apewe sifa. Unasikia vile Yesu anafundisha wanafunzi wake vizuri. Anawaelekeza, amewaambia mkiniamini hamtasikia kiu. Mkikula chakula changu hamtasikia njaa. Haleluya. Tena anawaambia ya kwamba lakini naliwaambia ya kwamba mumeniona wala hamumiamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa sasa kunahitaji Mungu aachilie neema ya kuamini. Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ona mũngĩkorwo na kawĩtĩkio kanini kahana mbegũ ya kĩ?
Akadaradi.
Ya karatari. Haleluya. No twĩre kĩrĩma thama gĩthame. Si Mungu na aachilie imani. Haleluya. Hebu inua imani yako. Hapa kunahitaji tuinue imani ili tuweze kuovercome, kwa sababu tukiombea wagonjwa bila imani hawatapona. Bwana apewe sifa. Tukiombea waliofungwa bila imani hawatafunguliwa. Baba, ninakuomba uachilie imani ndani zetu. Pokea imani ya Bwana ili uweze kusimama na kutetea Injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Hata wote anipao Baba watakuja kwangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hapa kuna hitaji.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ no nginya ũmenye Ngai waku wega.
No nginya ũmenye Ngai waku wega.
No nginya ũmenye Ngai waku wega.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haya, ehe. Ati wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hivyo tukikaa ndani ya Yesu hatutatupwa nje ya baraka.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Amen.
Tukikaa ndani ya Yesu hatutatupwa nje ya watakatifu. Bwana apewe sifa. Si Mungu na atusaidie kukaa ndani yake. Haleluya. Kwa maana neno limetuambia ule atakaa ndani yake hatatupwa Nje.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu na akatusaidie.
Amen.
Siwambie Mungu, saidia moyo wangu Bwana.
Saidia Baba moyo wangu.
Saidia moyo wangu.
Saidia moyo wangu Baba.
Haya, tunaendelea. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa naendelea kuambia ya kwamba mimi sikutumwa nifanye mapenzi yangu.
Amen.
Halo.
Halo.
Amen.
Nilitumwa nifanye mapenzi ya aliyenituma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuokoa ili ufanye mapenzi ya Bwana, uache kuongozwa na mwili na damu,
Na damu.
Adamu.
tuache kuongozwa na watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo siku ya leo, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tunapoenda kumega mwili wa Yesu, watu wa Mungu ni lazima tukue na moyo wa kuinua imani na kufanya kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Maandiko imetuambia atakayeniamini hatatupwa nje. Si tu Bwana na atusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana na atupe nguvu. Haleluya.
Amen.
Nimemalizia na 30, 39. Kwa hivyo inasema na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna ufufuko. Ati yeyote anayenifuata, yeyote atafuata Yesu, haleluya, atafufuka siku ya mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, ombea moyo wako. Hebu dakika moja, ambia Mungu, Mungu ninakuomba, Jehova, ninaomba imani yangu kainue tena, hata kama nimepitia katika changamoto, inafika pahali nasikia siwezi kuendelea. Baba, ninaomba ukaniinue tena, ili nipate nguvu ya kutumika na kufanya kazi yako, na tukapokee nguvu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unapoenda kumalizia ni Mathayo 26:26 ili tuumege mwili wake Yesu tupate nguvu ya kuendelea. Matthew 26, Mathayo 26 mstari wa 26. Haya, ukifika unasema amen.
Amen.
Inasoma, nitasoma. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega. Bwana pewe sifa. Sasa Yesu amewaelekeza akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na sasa wameketi chini pamoja na wanafunzi wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati walipokuwa wameketi chini wakila, Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Walikuwa wameketi meza moja na
Yesu.
Yesu.
Yesu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Amen.
Walipokuwa wameketi pamoja na Yesu, Yesu akiwaelekeza, si alikuwa anawafundisha?
Amen.
Na ndio nimekusomea hapo mbele ni Yohana. Akawafundisha akawaambia, mimi ndimi chakula. Kwa hivyo hapa anawaelekeza, wamekaa mahali pamoja, wako katika meza moja. Maandiko inasema vizuri ya kwamba nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki akaumega. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wanafunzi walikuwa wameketi pamoja. Walipokuwa wameketi pamoja, asifiwe Bwana.
Amen.
Yesu akawaelekeza vile nimekuelekeza katika Yohana, akawafundisha atakaye kula mwili wangu, haleluya, atapata nguvu ya kuendelea.
Amen.
Akachukua mkate, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Alipouchukua mkate akaubariki, Bwana apewe sifa, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tunapoingia katika meza ya Bwana, tunapoenda kukula mkate huu, na ndio maandiko inasema aliinua mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliinua,
Mkate.
akainua mkate mbele ya wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Alipoinua mkate, neno la Bwana linasema ya kwamba akaubariki. Ati akafanya nini?
Akaubariki.
Akaubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaubariki. Mwathani arogocwo. Alipoubariki akaumega. Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana pewe sifa.
Amen.
Leo tunapoenda kula mwili wa Yesu, Bwana anasifiwe sana.
Amen.
Na ndio huu mkate wa Bwana ndio unasimamia mwili wa Yesu. Na aliambia wanafunzi wake, muwe mkifanya hivyo, haleluya, kwa ajili ya ukumbusho.
Amen.
Bwana asifiwe sana, ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili zetu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Alipoinua mkate, neno linasema ya kwamba akaubariki. Haleluya.
Amen.
Nataka tuubariki kwa jina la Yesu. Baba, tumekuinulia mkate ambao Bwana umesimamia mwili wako Jehova.
Oh yes. Ndio Bwana.
Naomba Bwana ukautakaze kwa jina la Yesu. Ninabariki huu mkate Jehova, tunapoenda kuumega Redeemer Father. Naomba my dear Lord ukaweze kuubariki ili watoto wako wanapoenda kuumega wakapate nguvu ya kuendelea. Yesu, ulibariki mkate ukawapea wanafunzi wako wakaweza kuendelea mbele. Huu mkate nimeubariki, tunapoenda kuumega ukawe wa baraka, tukapokee nguvu, kwa maana umetuambia waliokula mkate wangu watapata uzima. Ninaamini siku ya leo tunapata uzima
Amen.
Amen.
katika jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Alipoubariki, Bwana asifiwe. Alipoubariki akauinua katika jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu, akaubariki, akaumega.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akafanya nini?
Akaumega.
Akaumega. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipoumega akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kula mwili wa Yesu. Na ninajua ya kwamba siku ya leo unapoenda kula mwili wa Yesu unapata nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapata nguvu ya kufanya nini?
Ya kuendelea.
Ya kuendelea kwa jina la Yesu. Nataka nimalizie ndio nimpe mara moja. 27. Wanafunzi wake akasema, twani mule, huo ndio mwili wangu. 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Akakitwaa Bwana apewe sifa.
Kikombe. Amen.
Akakitwaa kikombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba akakitwaa kikombe akashukuru, akakitwaa kikombe akashukuru, akawaambia, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akainua nini? Bwana asifiwe.
Kikombe. Amen.
Akainua kikombe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaibariki. Haleluya. Na hii ni kikombe cha divai.
Amen.
Na muwe mkifanya hivyo kwa ajili ya jina langu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Nainua hiki kikombe cha divai mfalme.
Ndio Bwana.
Naitakaza katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ninaomba ukaibariki Jehova.
Ndio Baba.
Tunapoenda kuikunywa Jehova, tukapate nguvu mpya Jehova.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Watoto wako hapana wanapoenda kuikunywa, wanapoenda kula mwili wa Yesu, wakapate nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Ndio Baba. Yes Lord.
Nimeibariki Jehova, tukikunywa tukapate nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Alipoinua ile kikombe akaitwaa, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Amen.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Ya agano.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo, haleluya, tunapoenda kula mwili wa Yesu na kukunywa damu yake Yesu ya agano, kuna mambo Bwana ataachilia ndani zetu.
Oh yes. Amen.
Kwa maũndũ marahingĩkĩte nĩ mekũhingũka.
Amen.
Kwa maũndũ ũtarahotaga gwĩka nĩ ũgwĩka.
Amen. Oh yes.
Nĩ tondũ Yesu atwĩra, aliwaambia wanafunzi wake, atakaye nikula mimi atapata uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kula mwili wa Yesu asubuhi ya leo, tunaenda kupata uzima katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Neno linamalizia likasema ya kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi ondoleo la dhambi. Hata sipitishi hapo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akafanya hivyo kwa sababu kupitia kunywa.
Kuna maagano shetani aliagana mbele zako, itafika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maagano mapepo iliyapatia kwamba wewe ukichanganyikiwa, leo inafika mwisho kwa jina la Ninataka kukunenea.
Oh yes. Name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama na miguu yako sasa, uanze kuomba, uambie Bwana, haijalishi ni maagano mangapi iliaganwa juu yangu leo Bwana, kupitia kikombe cha damu yako ya maagano Baba, na ukaniondolee.